Sema 2027 serikali yake itagawa wamama pia watakuwa kwa serikali. Wamama muko? Si wamama mko kwa hii bunge? Nataka kuambia kitu kimoja. Kama mtakuwa wajinga kabisa. Mimi nilipigia Ruto kura nikiwa mimi naunga Ruto mkono kutoka hata wakati alikuwa na kampeni nilikuwa Ruto, lakini saa hizi the way anaanza kureact, amechukua Kenya ni kama ni watoto wadogo. Ameanza kudanganya wamama already, ameanza kupiga siasa ya 2027. Si alikuwa anasema mama mboga? Umaiona Mheshimiwa Ruto akuja kuona mama mboga hapa? Nyinyi wamama saa hizi natakana penye mko mwerevuke. Asikuje kuwatumia nyinyi, mkuje mupee kura mupitishe tena 2027 na asema ati anataka kuongoza na wamama. Hiyo haitawezekana. Sisi wanaume tuko na sisi ndio tutaamua. Ukiwa na mke unaambia mke wako tunaenda kupigia mtu fulani kura, sio Mheshimiwa Ruto, na itabaki ni hivyo. Na mke akikataa anasema naenda kupea Ruto juu amesema atapewa mama, tutajua venye tutafanya. Msikubali hiyo maneno. Already ameshaona wanaume ni kama wameona mbele, anataka kutumia wamama. Anaambia wamama kwamba tutawaweka kwa serikali. Wamama si wako ready kwa serikali? Si tuko na women rep?
Order, please, member. There's a question from a fellow member.
Yes, bring that question.
Mr. Speaker, niko na swali. Members amesema alipigia Ruto kura 2022. Nataka aelezee Ruto kwa sababu Ruto ataona hii maneno. Ile video niko lazima Ruto aone. Nataka uelezee wananchi Kenya mzima, wakati ulipigia Ruto kura 2022, saa hii ni nini umeona mbaya kwa Ruto yenye hukuona hiyo wakati, yenye umebadilisha mawazo utapigia mtu mwingine kura kando na Ruto? Unasema Ruto ni mbaya, ni nini umeona mbaya kwake saa hii?
Wakati Mheshimiwa Ruto alikuwa ana campaign 2022, kuna manifesto alikuwa ameweka na kuna mambo ambayo alizungumza wakati wa campaign, na ile mambo yote yenye alizungumza hadi wa sasa bado hajatenda. Ameanza kuzungumza mambo ya 2027 kusema kwamba nataka kuweka wamama kwa serikali. Hiyo ndio tumeanza kuona kwamba kuna porojo hapo juu. Kama alizungumza 2022, saa hizi ni wakati angefanyia wananchi kazi kwanza, amalize, ikifika 2027 ndiye atoe mwelekeo mwingine. Saa hizi ameshaanza kusema 2027 natoa deputy fulani, nataka deputy mama, na ako na deputy wake saa hizi, si waungane pamoja na yule deputy wafanye kazi, wafanyie wananchi kazi, ndio 2027 ikifika tujue ni mwelekeo upi atachukua. Saa hizi sisi tunataka manifesto ambaye aliweka wakati alikuwa akitembea akisema mama mboga, sijui mama fulani, hajatendea mama mboga. Sasa amesharuka anasema nataka wamama kwa serikali. Na serikali ya sasa wamama wako, si tuko na women rep, tuko na wanawake kwa serikali. Mbona asifanye kazi na hao wenye wako saa hizi, ndio 2027 ikifika aseme nataka kuongezea wengine? Hilo jambo ambayo mheshimiwa anataka kutumia, aache kuchukua Wakenya kuwa watu wapumbavu na aache kuchukua Wakenya kuwa watu wajinga. Saa hizi ni wakati ya kufanya kazi, ufanye kazi, na kama hautafanya kazi saa hizi 2027 tutageuka tuende mahali pengine, na ukitimiza bado tutasimama na wewe. Hiyo mada nimemaliza. Naenda mada ya pili. Mheshimiwa Gachagua kusimama kama president na amchukue Kalonzo Musyoka kama deputy wake. Kalonzo Musyoka mahali huko, nyumba ya Azimio already imeshaanza kuonekana ni kama haina msimamo. Wewe uko Azimio, badala muunde mambo ya Azimio, muungane, muendelee kupanga mikakati ya 2027. Mshaanza huyu mara anataka na Joho, mara sijui huyu anataka na fulani. Hiyo already mnaanza kuchanganyikiwa, na ndio maana bado unaona sisi tutakuwa imara na Ruto tukiendelea mbele. Msipojipanga na nyumba yenu, hakuna mahali mtaenda 2027. Mimi nimemaliza mada yangu.